Pale alivyofika pale akastukia kaka zake kama wanamkimbilia, kaka zake kama labda wana kwa tamaduni huenda halisi, kaka zangu wanakuja kunikumbatia na kusema asante kwa chakula. Lakini alicho cha kushangaza, wamefika pale wanachukua chakula. Unajua, unaweza ukawa umebeba kitu cha thamani halafu wenyewe wasikuthamini uliyebeba. Walithamini alichokibeba, ila hawakuthamini aliyebeba. Na hilo ndio tatizo la watu wengi, wanathamini ulichokibeba ila hawakuthamini uliyebeba. Unaweza ukawasaidia watu, unaweza ukalipa watu, lakini mwisho wa siku huyo huyo uliyemsaidia hadi unasema ni yeye au ni shetani mdogo ametokea. Anathamini ulichokibeba ila hawakuthamini aliyebeba. Kwa hiyo wamefika pale wakastukia msosi wanachukua, halafu nashika weka kwenye birika, wakakaa kula huku wakipiga stori, na lile wazo liendelea kwamba tuue tusiue. Wanafikiria, baadaye wanaona msafara wa Ishmaeli unapita, akasema jamani, kwa nini tumuue? Tuuzeni raia. Wakamuuza. Walivyomuuza wakasema tutunge sasa. Hapo ndo somo langu linaanza sasa. Tutamwambiaje mzee? Lazima tuandae mazingira. Tutamwambiaje mzee? Kwa vile walikuwa wamemvua kanzu yake, wakachukua kanzu, wakachukua mwana mbuzi, si mwana kondoo, wakaichonga ile kanzu. Wale jamaa walikusudia kuongea uongo, maana ule uongo haukuwahi kuvuja. Kati ya uongo ambao haukuwahi kuvuja ni uongo wa watoto wa Yakobo. Ulikuja kuvuja miaka imeenda sana, kipindi kile cha njaa.